Afya na ustawi wa walimu kote nchini zimeibuka tena kama suala tete kufuatia wasiwasi unaozidi kuongezeka kuhusu ucheleweshwaji wa malipo ya bima yao ya afya. Haya yanajiri huku sekta ya elimu ikipata mgao mkubwa zaidi katika bajeti ya kitaifa ya mwaka wa kifedha 2025-2026. Hata hivyo, maswali mengi yameibuka kuhusu ni nini walimu bado hawajapata huduma muhimu za matibabu. Wabunge sasa wanaitaka Tume ya Huduma ya Walimu TSC pamoja na Hazina Kuu ya Kitaifa kutoa majibu ya haraka.
Sekta ya elimu inatarajiwa kupokea shilingi bilioni 702.7 katika mgao ujao wa kifedha, ikiwa ndio sehemu kubwa zaidi ya bajeti ya mwaka 2025-2026. Waziri wa Elimu Julius Ogamba akisema fedha hizo zitaimarisha usimamizi na uwajibikaji katika shule za umma.
Requirement ya UNESCO ni kwamba katika education 20% iwe ndiye inatumika katika education. Kenya hii leo hiyo 701 billion is almost 28%. So we
Aidha, idara maalum ya ukaguzi inapangwa kuanzishwa ili kukabiliana na ubadhirifu wa fedha na matumizi mabaya ya rasilimali mashuleni.
We give free education and we do capitation to all those institutions. So whichever head teacher or principal that is found to be levying any other cost that is not permitted by government will face the full force of the law.
Lakini katikati ya shangwe ya ongezeko la fedha katika elimu, mawingu mazito yanatanda kuhusu afya ya walimu.
The hospitals stopped giving the services to the teachers. And above all, Honorable Speaker, the teachers lost their medical cover. So it is not something that is free.
Kiini cha hali hii ni ucheleweshwaji wa malipo kwa ajili ya kufadhili bima ya afya ya walimu ambao ni sehemu ya makubaliano ya pamoja ya mwaka 2017-2021.
Implementation of the teachers' medical scheme is successful, though on a few occasions it has experienced challenges mainly associated with the disbursement of funds due to budgetary delay.
Mwezi Aprili mwaka huu, bunge liliitaka TSC kusitisha mkataba wake na kampuni ya Minet kwa madai ya ukosefu wa uwazi na kuitaja kuwa miundo usioeleweka. Lakini kwa mujibu wa TSC, kuwahamisha walimu kwa mtoa huduma mwingine kwa haraka si jambo rahisi. Mpango wa kuhamisha hadi bima ya taifa ya SHA ulitupiliwa mbali kwa sababu ya gharama kubwa ya shilingi bilioni 10.3 na muda mfupi uliopo.
Speaker, it is evident that teachers' medical scheme is recovered from their salaries every month. Honorable Speaker, diseases cannot wait for release of exchequer. And Honorable Speaker, because teachers pay their money every end month, what measures is Teachers Service Commission doing so that they ensure that the service providers are paid on time, so that our teachers and their dependents access medical cover?
Wabunge sasa wanasisitiza haja ya suluhu ya haraka, wakionya kuwa ucheleweshwaji huu unaweka maisha ya walimu na familia zao hatarini bila huduma za msingi wala za dharura.
But I will also, with the committee, seek for more clarification from the commission whether they are the ones who are supposed to disperse the money from the commission to the service providers. They will have to give us that clarification.
Na huku mjadala wa bajeti ukiendelea kushika kasi, mustakabali wa huduma za afya kwa walimu uko njia panda, hali ambayo huenda ikaathiri sio tu maisha ya walimu bali pia ubora wa elimu mashuleni kote nchini. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.